Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Congo Yetu News TV. Congo Yetu News TV ndiyo chaneli pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Leo hii ni tarehe 24 mwezi ni wa sita mwaka ni wa 2025. Tuko hapa kwa ajili yako asubuhi, saa 6 mchana, jioni. Lengo letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako? Lako ni rahisi, ni kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha haina malipo, haina gharama, ni bure. Unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Ukilibonyeza button hilo la alama la kengele baada ya kubonyeza subscribe button, utaweza kupata notification kwa kifaa unachokitumia ya kukuelezea ya kwamba kuna habari ambazo zimetolewa. Na bila kuponda muda, tutaelekea kwenye habari zetu ambazo tumekuandalia leo, habari zetu ambazo tutazianzia huku Nord Kivu na Sud Kivu, ambapo usalama mdogo waendelea kuripotiwa maeneo tofauti kulingana na vita inayoendelea kati ya makundi yanayomiliki silaha, kundi la Twirwaneho M23 wanaopigana vikali na jeshi la taifa FARDC likiungwa mkono na nchi ama serikali ya Burundi pamoja na vijana wa kizalendo. Bila kuponda muda, habari zetu acha tuziandizie huko Sud Kivu katika tarafa la Fizi ambapo kunaripotiwa usalama mdogo unaosababishwa na kuweza kubishana kwa kutokuelewana kati ya jeshi la taifa FARDC na wazalendo ambao wanahudumu pamoja ama wanafanya kazi pamoja na operation ili waweze kukabiliana na kundi la M23 na Twirwaneho. Lakini kwa sasa habari tunazo kutoka huko Kavimvira zinasema ya kwamba wanajeshi hawa hawaelewani, jeshi la FARDC na jeshi la wazalendo. Habari zimesema ya kwamba huko Kavimvira kumeweza kuripotiwa mzozo kati ya makundi haya mawili, jeshi la taifa pamoja na jeshi la FARDC, ambapo imesababisha kupyatua risasi ama kupigana. Kuna wale ambao wamejeruhiwa kwa sasa wamepelekwa hospitali na kuna wengine ambapo wameweza kuaga dunia, lakini idadi haijawekwa wazi ili itangazwe. Lakini kinachojulikana ni kuwa kuna majeraha ya risasi kati ya wazalendo na jeshi la taifa FARDC. Kilichosababisha mapambano hayo ama kutokuelewana ni kuwa jeshi hili la wazalendo, jeshi la FARDC wanawachukulia kama civilian, hawataki kuwaona wakitembea na silaha. Walikuwa na lengo pia ya kuelekea huko kwenye milima ya Kahuluru, lakini wakakatazwa na jeshi la taifa FARDC, pia na jeshi la Burundi, ambapo wana malengo ya kushambulia Kamanyola, Katokota, lakini hawa wanajeshi wa wazalendo walikuwa wanataka waelekee huko kwenye nyanja za juu ama kwenye milima ya juu ya Haut Plateau ya Rurambo.
Na tena msolike kusema kama ngupako mzalendo mwenye atapanda kumilima. Hakuna mzalendo mwenye atapanda kumilima. Hiyo kando preparation mko napanga ile ya kusema mzalendo wote apande kumilima hakuna. Jutusha jua wenyewe wanabachilia pale kusema bazalendo wote wapande kumilima. Ama zenu ama zetu. Hivi tunaanza sasa. Maana inaonekana mambo kwa M23, maana mnachukia kisi tunabana ya Uvira. Mwanze tuzuia njia, si tusipiti, tusionekane mbarabara. Mkiona mzalendo na silaha umudesarme, muvule teni. Uanze mzaraulisha mbaraia. Papa, tunawaheshimia, tulikuwa napenda kutumika na mwela, ila sasa hivi hatutaki tena. Mzee, hivi wenye unaongea ni kweli. Hivi wenye unaongea ni kweli. Hivi unaongea ni kweli, wasikubishia sekano ya bongo. Na mie ndo nilikuwa pale, mie ndo nilikuwa naenda mobatayo yangu. Mimi niko soda wa Kialula, niko estro wa ka 4e batayo Kaororo. Hiyo unaongea ni kweli. Nilikuwa niko natoka kuparade.
Nilikuwa niko natoka ku parade, sasa niko nashuka. Basoda FARDC kutuona wanaanza tukataza ngo tusipite, sisi tutapita. Ngo tuko navala mateni juu ya nini na tuko ba civil, tuko na bana sila juu ya nini na tuko ba civil. Oh, hawapendi kuona mzalendo tena pale. Mwenye atapita mu barabara ya Uvira. Hawapendi kumuona mzalendo. Sikia. Tulipigana tukatoa banani wote.
Mimi nasema hivi,
Bote balikimbia. Bakatuacha
hapa
nyumba nani Uvira yetu sie peke. Bulongo wetu walituacha wakakimbia. Balikimbia Uvira, si balikimbia wote wakakimbia ma Burundi mawapi. Kisha leo sasa ndo wanakuja kusema ngo waza tu desarmer sema sile bata desarmer sa vile banani. Bata tu desarmer sa vile banani. Hii ya kufuata msoda wangu uanze mkamata mshingo. Juu ku FARDC ni kuache tu nikuone. Kisha encore mimi nakukataza acha kubana soda wangu mshingo, sitafuti mihali na mie. Waanze penda ukini desarmer sila. Yo bana waza gisi bale ba desarmer bale wengine ba soda ya mesha kindo kila groupe ndo batakuwa na nani. Hii ni groupe ya Kialula hii. Hakuna mtoto. Hii ni groupe ya Kialula, hakuna mtoto. Kialula anatufunza ya mingi sana. Formation mingi kwa tupitisha japo kama ni kimaimai hivi tuko. Anatufunza maana ya kijeshi. Jua shaga wewe mkijeshi. Mzee Colonel Kialula shaga wewe mkijeshi. Na ndio maana anatufundisha mzuri. Unasikia? Hatuna askari wazembe hapana. Mwenye akitaka kutuona atujaribu aone. Na hiyo ni mwanzo. Wala kitana tusikie tu ngo FARDC ulinyang'anya muzalendo sila ama teni. Papa, tutachangia sahani moja. Ama zako ama zetu. Siogopi mtu, na ndio maana natia foto yangu ku profile pale. Hata wewe FARDC ukipenda uangalie, siogopi mtu. Jumo ina maki inaanza ingia matraka siri market tu. Maki mko ba M23 kwenye utanyang'anya mzalendo sila. Na japo mpo mko ba Kongomani. Maana uko M23 utanyang'anya mzalendo sila jua nini? Maki naona kwa M23 haupendi mu uhuru yenye alitafuta hapa Uvira, hauipendi. Amani yenye alitafuta hapa Uvira hauipendi. Maana unakuwa M23. Kama ndo mamisio bali batumana mkinyang'anya ba zalendo. Ewa ni mutakimbia mbote hapa. Na kesho tusikie bazalendo barudie pale kumpaka. Bachunge mpaka yao. Jumo inaonekana hata adui akikuya akiingia mtamwachililia. Siku ya tatu tuko na kuya pale, tutie kamba pale. Kisha tuone FARDC watakia tutosha pale. Kama ni kukufa tutaacha tukufe. Mwenye aliharibisha dawa yake ndo atakufa. Mwenye anajua maana ya dawa yake ndo mwenye atapotea. Tutatoka ba blessé ba moya, mimi hakuna mtu atakufa. Swate ule atakufa ni mwenye anaharibisha dawa. Kisha tuone moyo wa FARDC mtatoka hata kama mtatoka hata bangapi pale. Mkitoka 10 muko wengi, muko na neema. Ndio habari tu. Ndio maana mimi natia profile pale, ukipenda uone sura yangu, ukipenda uchukie, siogopi mtu yoyote. Niko susia budongo yangu. Tatuzoea hayo.
Habari zetu, acha tuelekee huko kwenye nchi ya Iraq pamoja Iran pamoja na nchi ya Israeli ambapo ni mapambano makali yanaendelea kuripotiwa na nchi za Waarabu zimeongea maneno baada ya nchi ya Iran kushambulia vikao vya Marekani hapa nchini Qatar, ambapo wamelaumu kitendo hicho. Kufuatia mashambulizi ya makombora ya Iran yaliyolenga kambi la kijeshi ya Marekani ya Al Udeid nchini Qatar, mataifa mbalimbali yameanza kutoa kauli zao zikisisitiza wasiwasi mkubwa kuhusu kuongezeka kwa mvutano kati ya Mashariki ya Kati. Qatar, Wizara ya Mambo ya Nje ililaani shambulio hilo ikiliita ukiukaji mkubwa wa mamlaka ya Qatar, anga yake na sheria za kimataifa. Marekani, afisa mmoja wa ulinzi alithibitisha shambulio hilo la makombora na kusema hakuna majeruhi aliyoripotiwa hadi sasa. Ufaransa, Rais Macron Rais Macron alitoa wito wa kurejea kwenye diplomasia ili kukomesha kile alichokiita mzunguko wa machafuko. Saudi Arabia ililaani na kukemea uchokozi uliofanywa na Iran dhidi ya Qatar, ikiuona kama ukiukaji mkubwa wa sheria za kimataifa na kanuni za ujirani mwema. Ufalme huo ulisisitiza mshikamano wake kamili na Qatar na kuahidi kuunga mkono nchi hiyo katika hatua zote za zitakazochukuliwa. Lebanon. Waziri Mkuu wa Lebanon Nawaf Salam alikemea vikali shambulio hilo akisema, "Ninakemea vikali uchokozi ambao taifa la ndugu Qatar limestahimili na ninasisitiza mshikamo wa Lebanon na serikali na watu wa Qatar." Kauli hii inaifanya Beirut ijiunge na orodha inayokuwa ya miji mikuu ya Kiarabu inayokomea shambulio la kombora la Iran dhidi ya kambi ya anga ya Al Udeid nchini Qatar. Bahrain ilitangaza kukemea kwake vikali shambulio dhidi ya kambi hiyo nchini Qatar, ikisisitiza kuwa inaliona kuwa ukiukaji mkubwa wa mamlaka ya Qatar na anga yake pamoja na sheria za kimataifa na mkataba wa Umoja wa Mataifa. Taarifa hiyo ilisema kuwa Bahrain imethibitisha uungaji mkono wake wa Qatar kufuatia shambulio la Irani kwenye eneo lake, ikionyesha mshikamo wake kamili na nchi hiyo wakati wa hali tete zinazokabili eneo hilo. Pentagon imethibitisha kuwa kambi ya Al Udeid ilishambuliwa na makombora ya masafa mafupi na ya kati yaliyozinduliwa kutoka Iran. Afisa mmoja wa ulinzi alithibitisha kuwa hadi sasa hakuna ripoti za majeruhi wa Marekani kutokana na shambulizo hili. Afisa huyo alisema kuwa maafisa wa ulinzi bado wanafuatilia hali na watatoa taarifa zaidi kadiri zitakavyopatikana. Iran imejibu mapigo kwa kurusha makombora katika kambi ya kijeshi ya Marekani ya Al Udeid iliyoko nchini Qatar, ikiwa ni hatua ya kulipiza kisasi baada ya mashambulizi ya Marekani dhidi ya vinu vya nyuklia vya Iran mwisho mwa wiki. Kituo hicho ambacho ni miongoni mwa ngome kuu za jeshi la Marekani katika ukanda wa Ghuba kililengwa pamoja na kambi nyingine ya Marekani nchini Iraq. Na hapa ndipo tumetamatisha yale ambayo tulikuwa tumekuandalia kwa siku ya leo.